Amekwenda mzee mmoja kwenda kumtembelea mwenzake hospitalini ambaye amelazwa, mgonjwa ambaye hata madaktari walishakata tamaa kabisa na hali yake, kwa sababu hali yake imekuwa ni mbaya na huenda akaaga dunia wakati wowote ule, kwa mujibu wa vipimo na maneno ya madaktari ambao wanajua hali yake imefikia wapi. Hata watoto wake walikuwa tayari wameanza kama vile kumwaga baba yao ambaye amelazwa. Lakini huyu mtu alipoingia odini kumtembelea rafiki yake akamwambia, Masha Allah tabaraka rahman, uso wako leo nurun ala nur, hali yako ni bora na tena nzuri kuliko ile mara ya mwisho ambayo nilikutembelea. Inavyoonyesha umpata hospitali nzuri, madaktari wazuri, lakini pia umpata dawa bora kabisa. Masha Allah tabaraka rahman, endelea hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akushafi akuafi. Kisha huyu mzee akaondoka baada kama dakika mbili. Subhanallah, mzee yule akabaki anamwambia mwanaye ambaye yupo naye katika sehemu aliyolazwa, unaona mwanangu, nimekwambia mimi hali yangu ni nzuri, na hawa madaktari hawa waongo wakubwa wanasema hali yangu mbaya, wakadha wakadha wakadha. Huyu mtoto akabaki anashangazwa sana madaktari ambao wamebobea katika ufani ya udaktari, utabibu, wameshasema kama baba anaaga dunia na kadha na kadha, lakini baba akasema hapana, madaktari hawa waongo na mimi hali yangu ni nzuri. Angalia baba fulani namna gani anavyosifu, ameona kama nurun ala nur, na mashaallah unaendelea vizuri, umepata dawa. Yani kanipa amal, kanipa hope, amenipa matarajio mazuri hadi alipoondoka. Subhanallah, baada ya dakika 5 yule mtoto akaondoka kwenda nje ya hodi ambaye amelazwa baba yake. Akamkuta yule mzee ambaye aliyomtembelea analia machozi mpaka machozi yamtiririka. Subhanallah, akiwa anafuta machozi yake. Akasema, subhanallah, sasa hivi ulipokuwa na baba umemsifu, lakini hapa nje hapa umetoka unaona na kuona unalia. Akamwambia, sikiliza, ilikuwa lazima nimwambie baba yako haya maneno, lakini kusema la haki, baba yako hali yake sio nzuri. Wausie madaktari kwamba wafanye ihtimamu kubwa kumtibu baba yako. Subhanallah, kumbe athari ya maneno yale kwa yule mgonjwa yalianza kuonekana hadi hali yake ikawa nzuri na inaendelea kuwa nzuri na dawa zinafanya kazi, walillahi alhamdu wal minna. Anasema, anahadithia kisa kwamba baba huyu ambaye walikuwa wanategemea madaktari na ndugu zake kwamba atakufa baada ya muda mfupi, alitoka hospitali na akaishi baada ya kutoka hapo miaka 20 akiwa hali yake nzuri mpaka alipokufa. Subhanallah taala. Angalia athari ya maneno mazuri ambayo tunaleta mbele ya wagonjwa. Ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ilhamu unapotembelea mgonjwa, hata kama madaktari wanasema atakufa leo, ukawa una maneno mazuri kama hiyo mzee, unawapa matarajio mazuri kwamba dawa inafanya kazi, mashallah, hali yako nzuri, unaendelea vizuri. Huenda athari ya neno lako, athari ya mazungumzo yako mbele ya mgonjwa yakawa ni bora na mazuri zaidi kuliko dawa na hospitali na tabibu ambaye anamtibu huyo mgonjwa. Kwa hala pake kuna watu wengine, ndugu zangu Waislamu, utakuta wakiingia kwa mgonjwa kazi yao kumpa maneno hasi, kumwambia la ilaha illallah, kulialia mbele yake, kumuonesha kwamba anaaga dunia, na kweli ataaga dunia ikiwa hatuna isipokuwa maneno mabaya. Inafika mpaka wengine wanavutana pembeni, wanaanza kulialia wakiwa wanasema maneno ambayo anayesikia mgonjwa anasema fulani maskini ndo anaaga dunia tena, anaaga dunia, ataaga dunia kupitia hayo maneno yenu na kulialia mbele yake. Kwa hiyo tunapoingia kwa mgonjwa, hata kama tumebeba vilio ndani ya vifua vyetu, tuingie pale tukiwa tunatabasamu, tunawapa hopo, tunawapa matarajio mazuri, wala tusiwe wenye kuwaua kabla siku zao. Angalia mzee huyu amekatishwa tamaa na madaktari, neno tu ambalo amekuja nalo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akampa uhai wa miaka 20 baada ya lile. Tuzingatie sana hasa tunapokuwa tunatembelea wagonjwa wetu, tuwe wenye maneno mazuri, matamshi mazuri, tabasamu, mitazamo yetu mizuri ambayo itakuwa ni dawa na ilaji kuliko dawa zenyewe. Mkono kwa mkono hadi peponi.